Yes.
Safi, safi. Yo, bovu.
Yeah, the above beyond tupo na Joel Master, comedian kutoka East Africa Tanzania.
Excuse me, fly. Yeah. Yeah.
Mambo vipi brother?
Ah, safi sana ndugu yangu.
Zima.
Mungu ni mwema sana.
Bwana, leo naona umetuletea tuzo hapa inaitwa East Africa Youth Award.
Yes, alafu East Africa Youth Award Entertainment Outstanding Youth Male Comedian Juma Omari Laurenti Joe Master Classic Funny Guy, mara nyingi hupenda.
Mel. Hapana, tuzungumzie ni tuzo kubwa sana ndugu yangu. Na tunataka tufahamu kutoka kwako ulivyoipokea Joel Master.
Yeah. Yeah.
Ana hali gani sasa hivi ya tuzo yake kwanza?
Hali ni nzuri kama mnavyoniona napendeza, vitu vya Sodok 69 Fashion sasa ndio cha pale. Kwa hiyo na enjoy, naendelea kufanya tour, watu waweze kuiona hii tuzo, wasichukulie poa. Kitanzania Tanzania, kwa sababu Tanzania tuna ile swala la kuchukulia vitu poa, lakini mimi ninachoambia ni kwamba mimi sijaichukulia poa na nitawafanya msiichukulie poa, ewe ndugu wa Tanzania.
Okay, hebu waeleze kwanza ukubwa wa hiyo tuzo.
Yeah. Ukubwa wa hii tuzo ni kwamba ni East Africa. Nimekuwa mchekeshaji bora East Africa, kijana, na sio kwamba nilikuwa nashindana na comedian ambao walikuwa hawajulikani, maybe nilikuwa nashindana na manguli kama Eric Omondi, Njugushi na wengine kibao, na nimeweza kuibuka kinara kama Mtanzania wa kwanza pekee ambaye ameweza kushinda hii tuzo.
Kumekuwa na makomedian wengi ambao wamepita Tanzania. Tukianzia na kina Joti, kina Mpoki, lakini leo hii Joel Master huyu hapa amekuja kutuletea tuzo ya East Africa Tanzania.
Yeah.
Unahisi umeibeba vipi Tanzania kwa kipindi hichi?
Nimebeba, mimi naamini nimeibeba vizuri na kuitambulisha vizuri kwenye comedy, kwa sababu comedy ni kitu ambacho kinachukuliwa sana poa. Watu wanakichukulia poa, lakini mimi nataka nikibadilishe kuifanya comedy iwe na thamani, kuifanya comedy iwe na watu watajirika kupitia comedy. Akitokea comedian, unaona kama hivi ametokea comedian, media wanataka kuja kuhojiana naye na kufanyaje, ndio ninachotaka mimi kifanyike. Kuna bodyguard hapa nyuma anailinda tuzo, mara nyingi hupenda, naomba muweze kumwangalia. Yeah.
Okay, tumeona umeongozana na ndugu yetu Sondox.
Yes, yes.
Amewavesha mastaa wengi na bado anakuvesha na wewe Joel Master.
Yeah. Of course.
Wacha tuongee naye mawili matatu.
Yeah.
Ndugu yako amepokea tuzo na wewe ukiwa kama mtu ambaye unamdesign na kumvesha. Umepata sifa gani au umeona kitu gani Joel Master ametuletea?
Yaani ni sifa kubwa sana, yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba amefanya kitu cha maana sana, alafu ambacho kinakuwa proud kwa East Africa nzima. Alikuwa anashindana na watu so, yani alivyopokea tu kwanza yeye mwenyewe akasema, kaka yangu nimepokea, nakuja. Yani imefika, yeye ameichukua tu kaileta kwanza dukani, tuibariki. Na yani katika mtu ambaye na proud sana ni ndugu yangu hapa, na msifu sana kwenye hiki kitu anachokifanya, na atafika mbali, ana ndoto kubwa. Akikaga akianza kunisimulia, nasema kweli huyu hapa mtu anaenda na kweli anakifanya kitu ambacho anachokiongea anafanya kwa matendo. Yani kwa hii tuzo ye mwenyewe paka imemuinua, yani ye mwenyewe imemuinua, anasema kwamba hapa nimeinuka kwanza kufanya kazi tena. Nilikuwa nimetulia ila nimeanza tena mwanzo, yani tunaanza upya kabisa.
Hapo hapo Joel Master. Tunaona kuna comedian bwana anaitwa Kicheche bwana. Kule kwenye nchi za wenzetu hapa hapa East Africa, lakini anaonekana anafanya vizuri sana. Huenda kwa Joel Master kidogo ana uwezo wa kumzungumzia.
Hapana, sina uwezo wa kumzungumzia.
Na unaiona wapi kazi yake lakini?
Ni nzuri sana. Sana sana sana.
Kuna watu kwenye upande wa comedian na nitakutajia majina wanajiita wao ndo making, lakini wewe umewaonyesha kwamba hautaki kujiita king, lakini umewaletea tuzo. Ukimwona mtu anajiita king kwenye upande wa comedian, kwako Joel Master, una comment gani kwake?
Pia
Anza mapema.
Na watu wanajiuliza sana maswali mengi. Familia au sehemu ambako Joel Master iliko mtoa ni Cheka Tu, lakini hawamuoni tena kwenye familia ile akiendelea kuposti, akiendelea labda kuzungumziwa, tunamuona kwenye project zake mbalimbali Clouds na project zingine. Huenda kuna shida wewe na Cheka Tu?
hapana, sina shida na familia yangu, wale ni wazazi wangu, wamenilea, nimekuwa na nataka na mimi nipange nyumbani kwangu. Siku nikirudi nyumbani nakuja kama amekuja kututembelea kijana wetu, nataka hivyo.
Msanii Rayvanny bwana, nilifanya naye interview wiki chache nyuma, alizungumza kwamba hakuna msanii wa comedian anaompata kimafanikio na kwa kuchekesha na kwa kazi yake. Leo umemuonyesha kwamba umepata wewe kijana mdogo kabisa East Africa kupata tuzo. Rayvanny kwa kauli yake unaizungumza.
Naizungumzia kwa hivi.
Kwenye yale anayozungumza kiuwezo,
Kiukweli sina comment kwenye hilo swala kuhusu mtu huyo. Kwa mtu huyo mimi sina comment.
kwa nini una comment nayo ukiwa umemwonyesha tuzo?
Sina comment. Sina comment. Asanteni ndugu zangu waandishi wa habari.